Why do we need a helper? Maana Biblia inasema ya kwamba kadhalika Roho hutusaidia. Mtu anasaidiwa si ni mdhaifu? Mtu anasaidiwa hana nguvu. If God gives us a helper, then we must be weak in spiritual areas. Weakness ya mwanadamu inaonekana wapi? Inaonekana kwenye sehemu kama 10. Wacha nikusomee haraka haraka. Ukitaka kujua ya kwamba uko na weakness in prayer, wakati unaanza kuomba, weakness zako zinajulikana na njia gani? Sio weakness ya kusema ati nasikia nimechoka sitaki kuomba. Hiyo ni ushofu, sio udhaifu. So udhaifu unajulikana kwa sababu ya negativity. Unaenda kuomba lakini you are very negative about prayer. You are weak. That is weakness. Weakness number 2 ni desperation. Unaomba hivi, Baba Mungu tafadhali ukikosa kufanya hivi, sasa kumeharibika Mungu. That is not prayer, that is desperation. That is weakness of human. Number 3, kuomba na kelele. Sasa Mungu, hata sasa watu wengi hata wananichekelea hata na kutumikia haunisaidii. Sasa hata nimekila kitu na kuitisha haunipi. Hii ni nyumba imeharibika. Hiyo ni udhaifu. Kwa sababu yule unafanyia kelele hata ukikufa hataondoka kwa kiti yake. Utapita tu. We saa hii kuna maua imekatwa na mtu. Na mbona hamujaamuka? Na kuna maua imekatwa na watu huko duniani. Ile harusi wamekata yote hivi. Mbona hujaamuka? Kwa sababu sisi ni kama maua. Na Biblia inasema tuko kama maua ya kondeni. Kwanza si maua ya nyumbani, ni ya forest. Halafu umekatwa. Unataka kuniambia Mungu atasimama? Labda uwe kama Stefano. Stefano ndiye alikufa, Mungu akasimama. Akasema namuona Bwana Yesu amesimama. Na Biblia inasema Yesu alipoondoka duniani aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini Stefano wakati alianza kupigwa na mawe, Biblia inasema alisema naona Yesu amesimama kwenye mkono wa kulia. Naye Stefano, he was a very powerful preacher. Hakuogopa Herode. Bwana asifiwe. Uliza jirani, ukikufa unaona kama kuna hata kama malaika katasimama? Wachana na Yesu na Mungu Baba. Gabriel. Tujitahidi kupendeza mbinguni. Haleluya. So ni kumaanisha hapa ya kwamba kelele ni unafanyia mtu yule unafanyia kelele, hata maombi yako haitapita hapa kwa rufu yako, inapigwa na siri inafika hapo. Kwa sababu ndio maombi ipenye anga, lazima iwe pure prayer na iwe na Holy Spirit. Kama hiyo maombi haina spirit help, itafika hapa juu ipingwe na spirits zile zinatembea hapa. Ujue estate yenu iko na spirits zinatembea juu zikitafuta nani zitakula. Kwa hivyo hizo spirit ndio siondoke, maombi ipite, lazima iwe na moto, lazima iwe imeombwa na mtu ambaye anajua mambo ya roho. Lakini hii maombi mengine ya kuomba na uko na njaa, na mimi na advise kama haujafunga kula chakula, alafu kisema Baba nimekuja mbele zako, unasema please enda kwanza ukunywe kachai, ubadilishe tabia mbele ya Mungu. Unawezaje kuongelesha Mungu ukiona? Na wengine wanaambia Mungu, Baba nimekuja mbele zako. Kwanza enda ufanye exercise, usuguke plot alafu urudi. Ama ufanye press ups 10. Sasa hautafanya hivi mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hivyo kwa sababu usiombe kama umefungua mlango, kwa sababu shetani huwa anaangalia, anaona maombi yako imeanza kwenda. Yeye huwa anaangalia ni nani anaomba. Akiona unaombea mahali ambapo mlango umefunguliwa, anaweza hata kutuma mtoto wako, enda na hii kifagio uonge mama. Maombi hizi. Ama anaambia mtoto, anasukuma mtoto agusha glasi. Ile glasi yako unasikia pa, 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 pa. Maombi inakuishia hapo. Unaibadilisha na kelele. Wewe nakwambianga ni wasimu, unasikia? Na umetoka ati kwa maombi. Hii mambo yote ni kukosa kuangalia environment kabla hujasema let me pray. Kama hapa ni kanisani, tuko na milango. Lakini maombi ikifika very serious, hata watu wa security wanaomba, the best way is to close the doors.
Sasa hauwezi kuomba maombi serious na kwanja unjaangalia ni nani anaweza kukuja. Kwa sababu ukiomba things can happen. Tulienda mahali pengine nikasema, wakasema tuombe kidogo. Nikamwambia mnakumbuka Biblia inasema tufunge mlango. Mama alituambia hapa kwa sababu ya joto, pastor, hatuwezi kufunga mlango. Na ninataka kukuhakikishia compound hii haina kitu kinaweza kuingilia hapa. Mimi sijaona mama anakaralia Bible. Ni huyo niliona na kukaralia ni kufanya nini? Ni kubishana na Bible. Bible inasema tufunge mlango. Haikusema na kama compound ni mzuri usifunge. Ilisema funga. Okay, tuliomba sasa kwa sababu mama amesema hivyo, then everybody started praying. Na kuambia jogoo na mwera zilitudisturb hapa, zilikuja kufanya mambo yao hapo katikati na kelele hiyo yote. So sasa mama ndiye nilisikia akisema ene haya akawafukuza. Lakini sasa tutaomba tena kwanza vile tumeona hapo na maombi haziingia nangi. Mimi niko sure in my heart, hiyo jogoo sio ya kawaida, ni shaitani alikuwa ndani yake na akaingia ndani ya mwera zikakibisana. Mbona hazikukuja kabla? Zilikuja wakati tunasema Jehova ri haba raba bumba raba. Hey. So kabla hujaomba uangalie uone ya kwamba I'm safe, I can talk with God. Maana unaweza kuwa siku hiyo ndio Mungu amekuambia niambie shida zako zote. Jogoo na mwera. One. Mambo iko hivyo. Na ninamwambianga mambo mengi na siwapatiagi microphone na nyinyi mseme yenu. Hivi karibuni nitawapa microphone na nyinyi mniambie clearly. Mliona nini? Unajua stories ni nyingi. So sasa number 4, repetition. Nilisoma wiki hii. Repetition, kurudia ombi moja mara nyingi is a human weakness. Wewe kurudia kitu kimoja kuitisha mara nyingi ni udhaifu wa binadamu. That is why we need the spirit. Next, na hii ni yangu nimepatiana suggested weakness of a human being. Ziko nyingi lakini hizi ndizo mostly major zimeandikwa katika Biblia. Hiyo ingine ni kunungunika. Kunungunika ni unaenda mbele za Bwana alafu unamwambia Bwana Mungu, umebariki my sister, umebariki my brothers, umewapa vitu. Mimi tu ndio ninakaa kama sina mwenyewe, mimi tu ndio nafinyika. Baba Mungu, ni hata kama ni kama mimi haunitaki. Ndio kunungunika. It is a human weakness. Hata washirika wananungunikanga juu ya bishop na kanisa. Wafanyikazi wananungunika juu ya boss. Mwanamke ananungunika juu ya bwana yake. Alafu bwana yake akikuja anampa chakula. Kama mwingine alinungunika juu ya bwana yake. Akasema hata sometimes mimi namuonanga kama ni ng'ombe. Akaongea akaongea, ng'ombe ikaingia. Hey, kuna wageni leo, habari zenu? Wow, ni pastor, akatusalimia. Alafu yule mama alisema anaonanga hii kama ni ng'ombe. Alikuwa mbele yake. Kuna chapati, kuna hiki toeo, kuna hiki, kuna hiki. Nikaangalia hiyo picha hivi nikasema kweli mbinguni ni mbali, ni kunene.